Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi, uko poa? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Siku ya leo bwana, tumeamka na taarifa ambazo zimeshtusha watu wengi kutokana na kile ambacho kimetokea katika upande wa burudani, tunasema hivyo, hasa katika tasnia ya habari upande wa burudani. Ni taarifa ya mtangazaji ambaye alikuwa akitangaza pale katika kipindi cha XXL cha Clouds FM jengoni pale, Bwana Hamis Mandi almaarufu kwa B Dozen, Twanga la Twizi, Twanga la mwenyewe, ameweza kuhama kutoka Clouds na kuweza kuhamia EFM kwa Mr. Majay, Mr. Majizo, kitendo ambacho baadhi ya watu kama kimewaacha midomo wazi, watu wamekuwa shocked kweli kweli kwamba he, Dozen kwa nini? Lakini Dozen imekuaje? Ni nini ambacho kimetokea? Au Mr. Almasi amekufukuzisha kazi? Ni nini ambacho kinaendelea? Swali ambalo watu wengi wamekosa majibu. So mimi nikasema okay, nyie endeleeni kuwaza mnavyowaza, lakini mimi nitakuja na facts niweze kuwajuza ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka B Dozen ameamua kuhama pale Clouds, na unadhani pengo lake litaonekana kubwa sana baada ya kuondoka katika kipindi cha XXL, lakini pia je, kule alikoenda kitakachoenda kutokea ni kitu gani? Unadhani kile kilichomtoa Jonijo Wasafi baada ya kupelekewa Lil Ommy ndo kitamtoa tena labda EFM baada ya kupelekewa B Dozen? Haya ni maswali ambayo watu wanaendelea kujiuliza katika vichwa vyao, na kiukweli kuna baadhi ya watu kama wamekosa majibu, lakini majibu yake mimi tayari ninayo. Taarifa ambayo imetufikia asubuhi ya leo kutoka katika ukurasa wa Instagram wa Mr. Majizo Francis Caesar aliweza kutufahamisha kwamba rasmi amemsajili B Dozen katika timu yake ya EFM Media, ambaye atakuwa pale kama mtangazaji, na akasema mtu mwenye thamani wacha apewe thamani kwa sababu thamani yake inaonekana. Watu wengi wakabaki midomo wazi kujiuliza nini tena, ni nini tena jamani Majizo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Majizo ambao anatumia @Majizo hivyo hivyo, aliposti video ambayo inamuonyesha ni Dozen yule, kwa sababu kwa haraka haraka unaweza usimjue kama ni Dozen, the same kama zilivyokuwa video za Jonijo, yani mtu anakuwa kama vile amefichwa hivi, alafu baadaye ndo unakuja kumuona akigeuka hivi kama ni Dozen, alafu akaandika maneno ambayo alisomeka hivi: nimekuwa kwenye hii tasnia kwa miaka mingi, natambua na kuheshimu mchango wa watu na taasisi zote zilizohusika kutufikisha hapa, lakini majira yanabadilika na kila siku tunahitaji kuongeza nguvu. Kwa sasa nafahamu kwamba EFM Tanzania na TVE Tanzania tunaangaliwa sana na vijana, kwamba tutaipeleka hii tasnia katika mwelekeo wanaotaka. Katika safari hii tunaalika watu wote ambao tunaamini wataunda jeshi imara. Hakuna haja ya kueleza kuhusu uwezo na mchango wa Hamis Mandi almaarufu B Dozen kwenye hii tasnia. Ni furaha yangu kutangaza kwenu kwamba Twanga la Twiz amejiunga na EFM Tanzania na TVE. Alafu akaka ile hashtag ya kwamba Dozen ametua. Du, ile posti kiukweli watu wakasema we Majizo, na mwachaje kusaga jamani, umeenda kuiua XXL kabisa yani, kwa sababu yani umeuaua vitu vya watu wengine huko, mmeona kama amufurahi, inabidi mwende mkaiue XXL kwa sababu ni dhahiri kwamba tuzungumze tu ukweli, Dozen alikuwa ni mtu mmoja da, ana vitu vyake yule bro, kiukweli ni dhahiri kwamba B Dozen halina ubishi. Watu tena waga wanampa namba moja kwa watangazaji wa vipindi vya burudani, anaitwa the king of the afternoon show, yani ndo mfalme wa show zote zile ambazo zinakuaga ile majira ya afternoon afternoon. Kwa hiyo walipewa ule ufalme king. Umeona kama ambavyo mnasikia kwamba Lil Ommy ni king of interview, so hata B Dozen pia ana uking wake. Sasa unaenda kumtoa mtu pale alafu unamhamishia kwako, unamwachaje kusaga na XXL yake? Kiukweli ni kitu ambacho kilishangaza watu wengi, na baadhi ya watu wakawa wanabaki wanajiuliza nini kinaendelea pale. Lakini sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa EFM wao pia walienda kupost na kuandika kwamba Dozen ametua Hamis Mandi B Dozen. Kati ya majina yake anayopenda ni The Navigator, maana yake ni msafiri. Kwenye safari hiyo kavusha wengi kiasi kwamba Tanzania ikampa nyota 12. Ni wakati wa Navigator huyu kutua kwenye uwanja uliobeba ndoto na maono halisi ya mitaa na vijana wote wa Tanzania. Dozen ametua EFM Tanzania na TVE Tanzania. Kinachofuata ni kupaa juu sana, tuendelee kuruka na kuzipeleka kileleni ndoto za mitaa. Mafanikio zaidi ya Tanzania yetu yako mbele yetu. Dozen ametua. Ilikuwa ni caption ya page ya EFM Tanzania ambao wao pia waliposti. Tukienda katika ukurasa wa B Dozen bado hajaposti chochote kwamba rasmi amehama Clouds, lakini pia hapa chini katika biography yake ameandika Hamis Mandi, public figure, radio and TV personality, born to shine and Dozen selection founder, akaandika pale Proud Tanzania, alafu pale chini akaweka ile nani link ya YouTube channel yake. Unafahamu pia ana YouTube channel ambayo inaitwa Dazen Selection, ndio maana akasema kwamba ni Born to Shine pamoja na Dazen Selection founder, yani yeye ndiye mmiliki na mwanzilishi wa ile Born to Shine. Tunafahamu ana duka lake la nguo linaitwa Born to Shine, lakini pia ndiye mmiliki wa ile Dazen Selection YouTube channel, na kuna kile segment kinaitwa Dazen Selection. Sijajua kama ataondoka nacho kule Clouds, ataama nacho, mimi na hatujui kwa sababu ndo founder pia wa kile kisegment cha Dazen Selection. Okay, wacha tuzungumze vitu vingine. Watu wengine wanasema kwamba ile issue ya Diamond Platnumz inaweza kama imekuwa sababu vile ambavyo alimsifia Diamond Platnumz. Kama unakumbuka Diamond Platnumz alivyofanya ile show yake ya Jeje ile katika ilikuwa ni MTV Base, ile performance yake Jeje ilikuwa kali sana. Kwa hiyo Dazen akajikuta anasema kwamba big shout out to Mr. Almas, man, ameua. Kama mtanifukuza kazi, lakini naomba niseme tu kweli kwamba Mr. Almas ameua. Kwa hiyo ile kauli ilienda viral sana, ilienda mbali zaidi, kila mmoja akawa anaizungumza kwa tofauti. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanasema kwamba uongozi wa Clouds ulikerwa na ile kauli ya kusema kwamba kama mtanifukuza kazi, mnifukuze kazi, big shout out to Mr. Almas. Kwa hiyo ile kauli pia watu wameizungumza kwa namna tofauti sana. Sidhani kama ile kauli inaweza ikawa ina nafasi, kwa sababu mtu hata kama akifanya kosa leo leo hawezi tu kuondoka sehemu kama bado ana mkataba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwepo vimeanza kupangwa takriban labda ni kama mwezi mzima au mawiki mangapi huko, lakini ile kauli aliamua tu kuiongea kwa sababu ukisema kama kauli ya kumsifia Diamond Platnumz labda ndio imemuondosha Clouds, nadhani itakuwa ni ngumu kwa sababu hata alikoenda hawaelewani na Diamond Platnumz. Angekuwa ametoka Clouds ameenda Wasafi, tungesema kweli kumsifia Diamond kumekuwa sababu ya kumuondoa Clouds, lakini hata alikoenda hawaelewani na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani kufikirika kwamba kauli ya kumsifia Diamond ndio imekuwa sababu ya kumuondoa Dazen kwamba pale Clouds. Sidhani kama itakuwa hivyo. Kwa hiyo vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikizungumzika. Story imekuwa kubwa sana, kila mmoja akanajaribu kuweza kufikisha kile ambacho anakiwaza katika kichwa chake, lakini tukubali tukatae, masilahi ndo kitu kikubwa sana ambacho huwa kinamtoa mtu point moja kwenda point nyingine. Mimi niko hapa nilipo leo, nalipwa vizuri tu, hata ukija unasema unataka kunilipa kiasi gani, afu hujaweza kumzidi anayenilipa, hujanipa thamani kama anayonipa, ni ngumu sana mimi kuweza kuondoka pale nilipo na kuja kwako. Taarifa ambazo tumepatiwa ni kwamba Majizo ameongeza dau nono kubwa zaidi ya lile ambalo anapewa na Clouds. Miongoni mwa watangazaji ambao Clouds ilikuwa ikiwatazama kwa jicho la tatu, miongoni mwao ni Dazen, kina Gardner Jiabash na watu wengine, lakini Dazen ana thamani yake kubwa sana ambayo alikuwa nayo pale Clouds. Unadhani ni kwamba ni kitu gani ambacho Majizo amekiongeza zaidi? Taarifa ambayo tumepatiwa ni kwamba Dazen alitaka kupanda thamani zaidi ya ile aliyokuwa nayo, so alikaa mezani na management ya Clouds kuweza kuzungumza nao wamuongezee mlungula, wamuongezee pesa, lakini Clouds wakawa wanaona kama hivyo nini vitu kaa hivyo, na alitaka kupandishwa thamani ya zaidi ambayo yuko nayo. Yani kwamba unaona namna ambavyo sasa hivi kina Lil Ommy wametolewa Times, wako pale labda Wasafi, mishahara manono yameongezeka, mandinga makali wamepewa, vitu kama hivyo. Kwa kusema kumpa ndinga Dazen, hatudhani kama labda Majizo anaweza kama amempa ndinga kali zaidi alionayo. Ana gari BMW, gari kali kabisa, ni mtu ambaye ana pesa zake, so alitaka kupewa thamani zaidi aliyokuwa nayo, na inavyosemekana kwamba Clouds wakaona hawezi kuongeza pesa kubwa zaidi ya hiyo ambayo labda wamempa, wakafikia sehemu ambayo Dazen anahitaji kuwa na pesa kubwa zaidi yake, alafu mkataba wake unaelekea kuisha. Kitu gani kinafanyika? Akaona okay, wacha na mimi nichekeche, ili ikitokea Clouds wakataka kunirejesha hapa, wanirejeshe kwa dau nono zaidi ya lile ambalo hata nilikuwa nawaambia. So ndo wakawa wamezungumza na Majizo, hatimaye wakafanya mambo, hatimaye Majizo akaweza kumpa thamani ambayo alikuwa anaitaka, akaongezewa maradufu ya ule mshahara ambao alikuwa anataka kulipwa. So ilivyotokea vile, akaamua kusaini mkataba na Majizo na kuhamia kwa Majizo na kuamua kutoka Clouds. Clouds mpaka sasa hivi katika Instagram page yao hawajaandika chochote ile kumwaga, kumtakia heri. I mean baadaye baadaye labda watakuja kufanya hivyo. So unajua ni kitu fulani ambacho kinakuja hata kama ndani ya management tayari kimeshazungumzwa, lakini mnawaandaaje wale mashabiki zenu, watu wengine ambao wamekuwa wakiwafuatilia, kwa mwezi tu kukurupuka na nyie hapo hapo kwa sababu EFM ameposti na nyie mposti kwa heri Dazen, ni kitu kisichowezekana. Kwa hiyo issue imetokea hivyo. Issue ya Dazen ina vitu ambavyo ukivitazama kwa jicho la tatu vinaonekana ndani yake. Kwa sababu gani? Unajua, kwa kutazama si mara ya kwanza kwa watangazaji wa Clouds kuondoka pale Clouds na kuenda EFM afu akaja kurudi Clouds. Ni point ambayo watu wanasema kwamba Dazen Clouds ni nyumbani kwao, atarudi tu hata iweje. Sijui kwa nini watu wanawaza hivi. Tukitolea mfano mtu kama Gardner Jiabash, mtu ambaye alimtengeneza Dazen, kwa sababu kama ufahamu historia, Dazen ni mtu ambaye ametokea Arusha, ni mtu wa Arusha huko, lakini pia ameanza kupenda utangazaji before hata kuingia darasani. Kwa hiyo akajikuta anapenda utangazaji, akaenda katika ile presenter search, akapata nafasi. Mwisho wa siku mtu aliyemshika mkono kumtoa Arusha kumleta Dar alikuwa ni Gardner Jiabash. Sasa Gardner huyu huyu amefanya Clouds Kazi muda mrefu sana, yani zamani hata wengine hatujawahi kuwaza kama tunaweza tukaja kuingia katika tasnia ya habari. Kwa hiyo kilichotokea EFM kipindi ndio imekuwa ya motomoto inaanzaanza, wakamchukua Gardner kwa dau nono kabisa, akakaa pale EFM. Alikuwa Gardner, Gerard Hando, wote waliwatoa Clouds, wakaenda nao kule EFM kwa Majizo. Wamekaa pale kwa Majizo, mwisho siku Clouds wakahitaji kumrejesha Gardner, wakampa thamani, walimtunza gari yenye thamani kubwa sana kwa mujibu wa Gardner, na hata ni kitu ambacho kiko wazi kinafahamika. Wakamtunza ndinga kali mno, walivyomtunza ile ndinga, alafu wakampa mkataba mnono. Ndio watu tunaambiwa kwamba Gardner ndiye mtangazaji wa kwanza Clouds kwa kulipwa pesa nyingi kuliko watangazaji wote, analipwa mamilioni. Umeona? Kwa hiyo akampa mkataba mkubwa sana ambao ulimfanya akiona sasa EFM nafanya nini, akaamua kuondoka EFM, amerejea Clouds. Hivyo hivyo kwa Gerard Hando, amekaa pale Clouds, wakamchukua EFM, akaenda akafanya kazi EFM. Clouds wakaja wakamchukua tena EFM, wakamtoa tena Clouds, wakamrejesha. Mpaka leo tunamuona Gerard Hando akiwa bado yuko pale EFM. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana ambacho kinaonekana kwa Dozen pia, kwa sababu ukizingatia kusema tu labda umemuongezea mtu kama labda hata laki ngapi au kiasi hicho, au labda unamwambia kwamba nakupa kagari kanini, ana hela yule jamaa. Demu wake yule Fauzia tulifahamishwa kwamba ni mwanamke wake ambaye ni bosi mkubwa pale Clouds, ni tajiri yule Fauzia. Anakosa nini sasa unadhani? Kwa hiyo ni thamani tu, alitaka kupewa thamani na thamani ameipata. Kwa hiyo Clouds ili kuendelea tena kumpa thamani, wamtoe tena EFM wamrejeshe Clouds. Kwa hiyo vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikizungumzika, lakini thamani bwana, watu wanahitaji kupanda thamani, watu wanahitaji kuwa na mlungula wa maana. So Dozen ameondoka. Una lipi la kushauri? Una point gani ambayo ulikuwa unaiwaza kwako? Pia unaweza ka drop comment yako hapo chini, alafu sisi tutapita nayo. Lakini dawa Majizo ameanza umafia sasa. Majizo ameanza umafia. Watu wake waliondoka kutoka pale EFM wakaelekea Wasafi, kina Maulid Baraka wa Kitenge, kina Mwanidi Suleimani, kina Yusuf Mkule, watu kama hao. Lakini pia tumeona Nani Times pia wamechukuliwa watu wao. Kwa hiyo kila mmoja sasa hivi anajaribu kuwapa watu thamani. Tunawaza sasa Clouds wataenda kumweka nani pale katika kile kipindi? Watu ni swali ambalo wamekuwa wakiwaza. Lakini nikwambie tu kwa upande wa Clouds hakutokuwa na athari kubwa, kwa sababu kuna mtu amebakia pale anaitwa Kennedy the Remedy. Yule ni mtu mmoja ambaye ana uwezo mkubwa sana na ni mtu ambaye ndiye anaenda kushika ile dawati la Dozen. Dozen ndo alikuwa host, brand manager wa kipindi cha XXL. Kwa hiyo mtu kama Kennedy ndiye anaenda kuwa brand manager kwa mujibu wa taarifa ambazo tumepatiwa. Na pale kuna mtu kama Adam Mchomvu ana uwezo wake mkubwa tu, kuna kina Mami, kuna kina Mina Ali. Kwa hiyo kipindi kitaenda vizuri. Inabidi ukiwa na mtu bwana uendelee kumpa thamani ambayo inahitajika kupewa. Ukilegalega kuna watu huko nje wanaona kwamba huyu mtu mbona kama hapa hivi, kwa nini tusimpandishe chati? Kwa hiyo tupeane thamani pale ambapo tunakupa kitu cha thamani, au vipi? Mimi nikifanya kazi nzuri basi nipe thamani nayo ustahili, najua hivyo tu. Kwa hiyo mambo ni mengi, muda hautoshi. Asante kwa ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Taarifa B Dozen ndo hiyo, unaweza uka drop comment yako ukatuambia kwa chochote kile, alafu mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Fatma, asante, nikutakie uendelee tu kutufuatilia. Mwenyezi Mungu akujalie heri. Basi tu sina mengi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.